Msikitini, ukaja hapa ukapata sala ya jamaa msikitini, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za kama umefanya ibada ya hija.
Hapo tayari.
Tizama urahisi wa ibada hii ambayo sote tunaifanya kila siku, lakini hatujui kwamba sisi tunahiji kila siku. Hatujui kwamba hii kumbe kufanya hivyo unaandikwa thawabu za kama hija, tena hija yenyewe ilokamilia mabrur, sio kwamba yenye makosa, haina makosa. Umetia udhu nyumbani na kwenda msikitini, mimi nakwenda kusali. Na ikiwa umetia udhu nyumbani ukasema nakwenda msikitini kusali sala ya sunna, sala ya sunna wakati kama mchana saa 4 saa 5 unahisi bwana, wacha mimi nitasali sunati dhuha, au nitasali sunna yote ulitatawa. Basi ukifanya hivyo unaandikwa thawabu za kama mtu alifanya umra, safari ya umra. Nini umra? Umra unaita ni hija ndogo, ni hija ambayo kwamba haihitaji muda mrefu. Unaweza kuna Maka sasa hivi ukafanya ibada ya umra masaa mawili tu, ukamaliza ukaondoka ukarudi na ndege siku ile ile. Ni ibada ambayo inafanyika kwa masaa machache tu. Kuna mambo fulani tu unafanya, unafanya tawafu, unafanya sa'i, unakata nywele, umemaliza. Ni ibada rahisi kabisa, lakini safari yake ina gharama kama za hija takriban, tiketi kukata na maviza na kusafiri uende kule ukakae hoteli. Lakini kumbe ukitawadha ukatiania mimi nakwenda msikitini kusali sala sunna, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu kama umefanya umra. Kwa hivyo ibada ya mwanzo ndio hiyo, kutawadha nyumbani. Kumbuka Muislamu, na kuja kusali hapa. Ikiwezekana tawadha nyumbani. La umetoka kazini umekuja huna udhu, unaweza kutawadha msikitini pale umeikosa fadhila hizo. Hiyo ndio ya kwanza. Na fadhila ya pili ambayo ameitaja Anas ibn Malik katika hadithi aliyosema, nimemsikia Bwana Mtume sallam akisema, man salla salatu alfajri ma'a jamaa thumma qa'ada dhakara Allah hatta tatla shams thumma salli rak'atayn, basi kaajrahu, anasema kaannahu haji wal umra.
Angalia chupa yetu.
Alafu tena akamalizia maneno yake matatu maarufu, Bwana Mtume sallam anasema tamat tamat tamat. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume alisema tamatain tamatain tamatain. Nini maana ya hadithi hii? Man salli salatu alfajr ma'a jamaa, atakayesali swala ya alfajiri pamoja na jamaa, thumma qa'ada, halafu tena akakaa chini, dhukrullah zakrullah, akaanza kumdhukuru Mwenyezi Mungu pale alfajiri, baina alfajiri na kutoka kwa jua, hata tatla shams, mpaka likatoka jua, thumma salli rak'ataini, akasali raka zake mbili, salatu dhuha ile au shuruq. Baada ya jua kutoka inatakiwa asubiri kama dakika 15 ndo asali. Kwa mfano kama leo jua limetoka 12 na dakika 22 hapa Dar es Salaam, unatia dakika 15 wewe. Kwa hivyo kama 12 dakika 42 wewe, au 45 au moja kasorobo, unaweza kusali raka zako mbili hapa. Nafahamu? Ukisali hizo ukiondoka wewe tayari umeshaandikiwa thawabu za haji na umra. Alipoitoa hadithi hiyo Bwana Sallam, masahaba wakaonekana kama wameshangaa hivi, yani haya mambo kweli yanawezekana? Hii ibada ya dakika 40 tu ndo mtu ameandikiwa thawabu za haji na umra. Basi akamalizia kwa maneno yake matatu maarufu, tamat tamat tamat. Nini maana yake tamat kwa Kiarabu? Maana yake sawa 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 sawa, yani hakipungui kitu, thawabu ni zile zile, tamma. Au mara nyingine katika riwaya nyingine imepokelewa tamatain tamatain, na maana yake ndio hiyo hiyo, kwa sababu ni ibada ya dakika 45, lakini unaandikwa thawabu za kama na haji na umra.
Dakika 5. Dakika 5 hapana.
Hii ni ibada ambayo watu wengi na wapatabu.
Ngoja.
Hapa msikitini nimetoka nimekuja leo kama ya 4 ya 5, najaribu kukaa na tunakuwa watu kama watatu wanne tu.
Nasubiri, unastopisha hapa. Wapi? Unastopisha hapa kati.
Watu wengi wakisha kusali alfajiri wanatimka na wanaenda kutafuta mambo yao kimaisha, na wengine pengine wanakuwa hawana kazi, wanaona kulala nyumbani tu.
Afu unaanza tena upya hapa kati. Hapo mstari. Hiyo unasubiri.
Lakini ibada ambayo kwamba ina faida sana ya kukaa baina alfajiri na kutoka kwa jua. Kwa hiyo ibada hii mtu nataka aiwekee japo katika wiki mara moja upate. Unajua wewe Jumapili huendi kazini, basi fanya alfajiri yake, ukae kidogo itikafu, kikao kile, unachukua msafu wako, unasoma Qur'ani kidogo, unaleta zikri zile mpaka jua linatoka, unasali raka zako mbili, tayari ushaandikiwa ibada ya hija. Kwa hivyo hiyo ndio ya pili, ibada ya pili ambayo kwamba Unaandikiwa sawa sawa na kama umefanya hija.